Automatically huwa anahakikisha anapambana ili arejeshe ule mkopo, kwa sababu ameweka bondi pengine labda nyumba yake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kina thamani kubwa sana kwa kumotivate wachezaji na kuijua thamani halisi ya timu ambayo wamesajiliwa kwa msimu huu.
Sawa, Yanga umeona jinsi ambavyo wamecheza, nini ambacho nakiona kuelekea msimu ujao?
Kuna kitu ambacho nimekiona hata approach ambayo mwalimu alikuwa ameitumia. Kwa mfano kipindi cha kwanza niliona approach ambayo mwalimu aliitumia, alikuwa anacheza yani direct football, mpira wa moja kwa moja na speed, yani muda wote total football, kwa maana ya wachezaji wote 11 wafanye mashambulizi kwa pamoja na wote wawe wanalinda kwa pamoja. Kwa hiyo nimeona mwalimu ni kama vile trial, unajua ni mechi ya kirafiki, ni kama vile trial kutokana na strategy ambazo atakuwa anazitumia katika mechi, lakini ni moja kati ya kitu ambacho nimeona anaweza akafanikiwa kwa sababu ya spidi, na niliona kabisa kwa mfano kama kipindi cha kwanza upande wa kushoto ni moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa yanatumika sana kwenye kufikisha mpira mbele, sio kwa counter attack bali kwa pasi na dribbling kwa haraka, kitu ambacho kimekuwa na manufaa. Kwa hiyo hiyo ni trial ambayo naona mwalimu alikuwa ameitumia, lakini kipindi cha pili mambo yalibadilika pia. Hata Bandari uliona jinsi ambavyo walivyocheza kipindi cha pili, uliona kabisa walifanikiwa kudominate sehemu ya midfield.
Sawa, naelekea mechi ngumu dhidi ya Simba, unadhani mechi itakuwa aina gani?
Of course mechi ya Simba na Yanga bado itaendelea kuwa dabi. Itaendelea kuwa dabi kwa sababu hizi mechi ndiyo ni mechi za kirafiki ambazo ni trial, na kikubwa ambacho kwa Yanga ambacho watanufaika nacho ni ile rekodi ambayo wameiweka, kitu ambacho kinawafanya wachezaji yani hata wale ambao wasajiliwa, yani waendeleze kile ambacho wenzao walikuwa wamekifanya, kwa maana ya kushinda kama mfano kama hizo mechi tano mfululizo. Wakati kwa upande wa Simba na kwenyewe nako kuna hicho kitu ambacho pia na chenyewe pia kwa wachezaji wapya watakuwa wanataka kuweka rekodi, kwa maana ya wale waliokuwa wametangulia walipoteza, kwa hiyo na wao pia watataka waweke rekodi, kitu ambacho kinapelekea mechi hiyo kuendelea kuwa ngumu. Itatokana sasa, hapo ndipo kitu ambacho huwa kinasababisha kwamba kitu chenye thamani huwa ni strategy. Sasa inategemea na right strategy ambayo makocha wataingia nayo, kwa sababu mechi kama hizi, si unajua Simba na Yanga siku zote huwa commitment level ya wachezaji huwa inakuwa automatically iko juu. Sasa inategemea na mkakati ambao kocha ataingia nao, ndio utakuwa na manufaa makubwa kwa timu zote mbili, either Simba au Yanga.
Pengine mzani wako umelalia sehemu gani kuelekea mechi ya tarehe 16?
Bado mechi ya Simba na Yanga mimi kwangu waga zote ni 50 kwa 50. Haijawahi kwa zote Simba na Yanga huwa ni unpredictable, kwa sababu rekodi tulionayo tangia miaka hiyo kabla sisi hatujazaliwa mpaka sisi tumezaliwa tukacheza, imeshatokea matokeo ambayo aliyoko juu anapata matokeo chanya katika dabi, sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado kinaendelea kupelekea hii mechi ya Simba na Yanga kuwa ni na mazingira ya 50 kwa 50.
Kimbinu David Fadlu na Romain Folz, kwako unamchukua mwalimu gani kimbinu?
Of course sasa kwa mbinu bado application, kwa sababu of course kwa Fadlu ndio yani ukiangalia kwa mfano kwa Yanga kitu ambacho kocha ananufaika nacho ni kwamba tayari timu ilikuwepo, ndio kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo, lakini ana muendelezo wa kile ambacho wamekuwa nacho Yanga kwa misimu miwili mitatu mfululizo, wakati kwa Simba wanajenga timu. Kwa hiyo manufaa ambayo walikuwa nayo Yanga ni kwamba ni rahisi kwa kocha kwa sababu ana muendelezo wa kile ambacho tayari watangulizi wake walikuwa wameshakianzisha. Ndio unaweza kana mabadiliko wachezaji wanne watano, lakini bado ile strategy anaweza taka itumia ile ile ambayo ilikuwa inatumia, kwa sababu wachezaji almost more than 80% ni wale ambao wametumika katika msimu uliopita.
Pengine kwenye mechi ya leo unaona wananchi walikuwa mapi kupata goli la pili kwenye kipindi cha pili?
Of course kikubwa katika mechi hizi niliona kabisa kwa approach ambayo aliingia nayo mwalimu kipindi cha kwanza, niliona kwamba anataka kufunga goli. Ndio walipata goli dakika ya pili na walikuwa wanashambulia ni muda wote. Lakini kuna wakati unaona pale wanafika kwenye 18 yard, lakini ile risk taking, kwa maana ya decision ya kutake risk kushoot, unakuta wanataka wa set pasi ambayo ili mtu afunge goli zuri. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho inaweza kawa ni trial ambayo mwalimu anafanya labda trial ili kwa ajili ya mechi zijazo, lakini kwa mechi kama hizi huwa kinachoangaliwa ni performance oriented wala sio result oriented. Kikubwa ambacho mwalimu huwa anaangalia katika mechi kama hizi huwa ni performance ya kile ambacho wachezaji amewaelekeza waende wakatekeleze.
Usajili wa msimu huu unaona Clement Mzize akipata nafasi kuelekea msimu ujao?
Of course nafasi bado anayo, kwa nafasi aliyokuwa nayo yeye na ile performance ambayo amekuwa nayo haachilie mbali katika timu yake hii, hata kwenye timu ya taifa, na kitu ambacho kimeongezea thamani na kuweza kupanda thamani kama hivyo ambavyo ilivyozungumzwa kwamba ameongezewa hadi mshahara, ni moja kati ya kitu ambacho kinamthibitishia mchango wake ni mkubwa na bado unahitajika katika eneo lile la striking kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akikitekeleza na bado anaonekana anao uwezo wa kutekeleza kutokana kwanza na umri wake, lakini pia na habit, yani tabia aliyokuwa nayo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaangaliwa kwa wachezaji, watu wanafikiria ni talent tu, lakini pia hata behavior, tabia ya mchezaji ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinathaminiwa sana kwenye kufanya maamuzi kwa kocha.
Ecua amecheza mechi mbili mpaka sasa, moja alicheza Rwanda, nyingine amecheza. Unamwona ni mchezaji wa aina gani na ataleta impact gani kuelekea msimu ujao kwenye kikosi cha Yanga?
Unasema umezungumzia mchezaji gani?
Ecua.
Ecua of course ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza yuko creative, ni risk taker, ni mtu ambaye anaweza kutake risk. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Yanga wanaweza wakawa wanafanya rotation, ndio kitu ambacho mwalimu anaweza akajidaia hicho, kwa maana ya kusema kwamba kupata first 11 proper moja kwa moja inawezekana kabisa akawa anafanya rotation kwa sababu ya uwiano wa wachezaji, yani tofauti ya wachezaji performance, yani almost wengi hakuna tofauti kubwa sana, kitu ambacho kinampa ahueni kocha hata kufanya rotation kulingana na ratiba ya mechi. Kama mechi zitakuwa zinabana kwamba Jumatatu mechi, Jumatano mechi, Ijumaa mechi, kitu ambacho kinaweza kikawa kina manufaa kwa kuwa na wachezaji ambao wana uwezo ambao unafanana.
Mzee wangu Ali, mimi nikushukuru sana.
Asante sana jamani. Jamani.